Mambo vipi?
Aisema mambo ni poa.
Uko fresh?
Niko vizuri kabisa.
Na hii ni shughuli ya Young African dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini wewe kama shabiki wa Simba umekuja umevalia uzi wako mwekundu. Ina maana gani?
Ina maana nimekuja kuangalia mchezo mzuri wa Yanga Africa na Yanga kwa sasa hivi, yani ikiwa anacheza Yanga ni sehemu sahihi sana kwa mtu wa soka kuangalia mpira wa Yanga.
Kwa nini sehemu sahihi?
Na kwa sababu Yanga anakofa vitu vingi sana. Anacheza mchezo mzuri, anacheza mpira mzuri. Yaani unaangalia unapata ladha. Unajua kwamba hapa naangalia mpira. Yanga anakuambia kwamba sisi ni wakubwa. Unajua kuna Yanga akiwa anacheza kwamba sisi ni wakubwa. Level yetu ni kubwa. Sawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia una enjoy. Tofauti na upande wangu mimi ambao ndio katika asili yangu. Sawa. Tukicheza tunasema kwamba sisi ni underdog. Sio mwenye nzuri eh? Kwa hiyo maana akasema hapana, sitaweza kuacha kuja kuangalia mechi ya Yanga. Nije nijifunze zaidi mpira.
Kumekuwa na wimbi kubwa, ni kama watu wanashindwa kuelewa nini ambacho mashabiki wa Simba wanakitaka. Kumekuwa na kundi ambalo lina imani na viongozi, lakini kuna kundi ambalo halina imani na viongozi. Wewe kama Malaika, neno lako kwenye hili na upo kwenye kundi gani?
Kundi lolote ambalo linasema lina imani ya viongozi, hilo sio kundi, hilo ni genge la matapeli ya Mangungu. Na hao Mangungu, na hiyo na kuibia siri na kusabia Dr. Mo, mchungaji GB 64, Kisugu, Mandala, Pasi Milioni na kina Mnandi, hao wote Mangungu juzi kati kawaita na ushahidi nao, kawaita kawafinyia pesa ili wakae kimya wamsifie. Na hiyo katika hii jambo hata mimi pia nilipiga simu, nilienda kama niliitwa, ila nikaambia issue gani, nikaambia Mangungu, ambia kama Mangungu ameniita CG.
Kagoma.
Niligoma kabisa. Hii niko serious kabisa. Niligoma kabisa. Nilisema siwezi kuja katika wito Mangungu. Mimi sio kiongozi wa klabu ya Simba. I tell you. Mimi shabiki, yaani ni shabiki wa kawaida tu. Sawa. Hata kadi ya chama bado sijapata. Mimi na kadi ya nani yote mashabiki. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa Simba. Shida mimi nikaambiwa naita ngambia siji. Mwisho wa siku baada wao kwenda, baada kutoka pale na wakuta wamerekodi clip, wanaanza kumsifia Mangungu, wanasema Mangungu ni bora akae miaka 5. Jamani, niseme ndugu yangu, wanaoangamiza Simba ni wengi, na viongozi wa Simba wanatumia nguvu nyingi sana ya kuhakikisha kuazimisha wale influencers wa Simba ambao wenye nguvu ya mitandao, yenye nguvu ya ushawishi. Na hiyo yote kwa sababu gani? Bado wanahitaji kama madarakani. Huyo Mangungu alituambia kwamba tarehe 5 mwezi wa kwanza 2026 anaingiza usajili mpya wa wanachama. Sio mwanzo leo tarehe 27 atuambie Mangungu nini kimefanyika? Hakuna taarifa yote ile ambayo inaendelea. Mangungu ametulia, kina Magoma ametulia, pamekuwa palaini kwenye Simba. Mwisho wa siku tunaenda nani Tunisia, tunafungwa tunarudi. Wachezaji wetu wanaonyesha shanga. Sio mwanzo. Yaani bado sisi tunaendelea kutia aibu. Yaani tumefungwa mara 3 mfululizo kwa ubingwa. Ndio klabu ya kwanza kutia aibu nchi hii. Msimu huu tuna vilabu hivi vinne ambao wameshiriki michuano mikubwa barani Afrika. Shirikisho 2, klabu bingwa 2. Simba Sports Club nambari 5 barani Afrika kwa ubora wa CAF, rank ile ya CAF. Lakini ile timu ambayo kwa ubora barani Afrika inaenda kupoteza michezo 3 mfululizo. Alafu Singida Black Stars ni underdog, kaingia tu juzi, haeleweki. Ana point 3 mechi 3.
Pointi 4.
Ana point 4 sasa yako mlazi. Azam naye ana point ngapi? 3. Young Africa ana point 4. Simba peke yake hatuna point. Who are you? Sielewi kwa nini. Lakini tuwaulize viongozi wanafanya nini? Wanasema tunaziba pengo, wanafanya usajili, wanamtoa Fadhali, wanarudisha potelea mbali. Alafu bado wapo wanachama wa klabu ya Simba ambao watu kwa mitaani wanawaamini wanavyoongea kwa mitandaoni. Wapo wanasimama na kusema kwamba Mangungu ni kiongozi bora, apewe miaka 5. Why?
Malaika, umezungumza kuhusiana na issue ya wanachama, lakini pia umezungumza matokeo na usajili. Wakati Simba wanafanya wanatangaza wachezaji, kuna clip ilikuwa inatembea mitandaoni ya kina GB na watu ambao umewataja pia wengine wakiwepo, wakisifia usajili wa Clatous Chota Chama kurejea ndani ya Simba, lakini pia huku wakisema Murtaza Mangungu hana baya Ili wewe ulikuwa umeliona na umelichukua kwa engo gani?
Wakati wanaanza tu kusema kwamba Clatous Chama karibu nyumbani, nikasema tayari Simba tumekwisha. Unajua kuna wakati unaweza ukajiona una akili nyingi sana, kumbe wewe ndio una akili mbovu kwa watu wote. Watu wa Simba kuna wakati tunaonyesha tuna akili, kumbe sisi ndio Simba tunaiangamiza. Influencers wa Simba wao ndio wanatakiwa wasimame kwa ajili kuitia nguvu klabu ya Simba, kuwashindikiza viongozi wa Simba. Wanachokifanya hapana. Lakini influencers wa Simba hicho kitu hawakifanyi. Si umeelewa vizuri eh? Wao wapo kwa ajili ya njaa. Yaani shida sasa hivi influencers wapo kwa ajili ya kutumia matumbo yao, sio kwa ajili ya maslahi ya klabu yao. Ndio maana mimi kuna wakati nazungumza nachukia watu wafanye kazi, watafute wenyewe.